Kwa majina anaitwa David Kimaro, kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Bi Mwajuma Nasombe. Leo manispaa yetu ya Moshi imeweza kuwapokea wageni kutoka Mjidada Tübingen. Mjidada Tübingen ni marafiki na manispaa ya Moshi kwa takriban miaka 10 mpaka sasa, na tumekuwa na maeneo ya mashirikiano ambayo baadhi ya maeneo ya mashirikiano tushaweza kufanya mambo kadha wa kadha. Kwenye eneo moja la mashirikiano ilikuwa ni eneo la mazingira. Mjidada Tübingen walituwezesha kubuni mradi wa kiwanda cha mboji ambao manispaa ya Moshi ilianza kuendesha kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa. Na lengo kubwa la mradi ule ni kutunza mazingira, kwa maana kudhibiti mabadiliko ya tabia za nchi, kwa maana kudhibiti uzalishaji wa hewa ya ukaa, kwa maana kwamba takataka zinazooza zikienda kwenye eneo la dampo zinazalisha hewa ya ukaa, green gases, ambazo ni methane na carbon dioxide. Kwa hiyo kupitia mradi ule umekuwa zaidi na faida za kimazingira. Ugeni huu unaendelea kuimarisha mahusiano yetu na ambao tumeanza miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo focus kubwa iko kwenye miradi ya sola, kwa maana kwamba ili kuweza kudili na mabadiliko ya tabia za nchi. Tutakuwa na kubadilishana wataalamu kwenye maeneo tofauti tofauti, Moshi kwenda Tübingen na Tübingen kuja Moshi, ili kuweza kujengana uwezo kwenye maeneo hayo.
My name is Antje Fleischer. I'm coming from Tübingen. I'm working there in the utility Stadtwerke in a staff position, and I'm a bridge maker also for the friendship between the sister cities Moshi and in Tübingen. Today we are here because we received a delegation from Tübingen. It is a new project. We established a school partnership between the VETA College and the Technical College in Tübingen, in our hometown. And we worked on this project now 1.5 years. Now it came through, and we are very happy and delighted to receive the teachers from Tübingen and the first students. And in September, the first delegation from Moshi will go to Tübingen and visit the Technical College there.
Kwa majina naitwa Mwalimu Edward Matias Minja, ni mwalimu katika chuo cha ufundi stadi VETA Moshi. Katika VETA Moshi mimi ni mratibu mafunzo wanagenzi, programu inaitwa IMTT, ambapo IMTT ni Integrated Mining Technical Training Program, ambapo katika hiyo program tunazo fani tano tunazofundisha Watanzania wanafunzi kuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi migodini. Lakini aidha nipo katika kucoordinate au kuratibu programu ya mahusiano kati ya chuo chetu cha VETA Moshi na chuo cha Tübingen Ujerumani. Mahusiano haya ndio tumeanza na vyuo hivi viwili vipo chini ya manispaa za mahali vyuo vipo. Kwa mfano sisi Moshi tuko chini ya manispaa ya halmashauri ya mji wa Moshi, lakini na chuo cha Tübingen kipo chini ya manispaa ya Tübingen kule Ujerumani. Mahusiano yetu yatahusisha kuwepo kwa exchange programs ambapo wataalam kutoka Ujerumani watakuja Tanzania VETA Moshi ku exchange ideas za kimafunzo za kitaalam baina yao na walimu wa VETA Moshi, lakini hivyo hivyo walimu wa VETA Moshi watakwenda Ujerumani kwa ajili ya kujifunza mambo ya teknolojia za kisasa katika kufundisha, katika kutenda kazi na kudesign vitu kadhaa wa kadha. Hivyo hivyo kwa wanafunzi, watakuja wanafunzi kutoka Ujerumani kuja VETA Moshi, na hivyo hivyo watatoka wanafunzi VETA Moshi kwenda Ujerumani. Tutakuwa na other programs za kuwezesha vijana kuwa na uwezo wa kudesign products mbalimbali ambazo zitakuwa zinatumia zaidi nguvu ya ama nishati ya jua. Kwa hiyo mojawapo ya programs au taratibu ambazo zitakuwepo kwenye mahusiano haya ni kuwezesha jinsi gani tunaweza tukatumia nguvu ya jua kuzalisha umeme utakuwa unaendesha vifaa mbalimbali vinavyotumia nguvu ya umeme. Lakini zaidi ya hapo tutakuwa na programu kama vile za kudesign kitu inaitwa kioski chenye kutumia nguvu ya jua. Itatengenezwa na wanafunzi kwa mashirikiano lakini na manispaa, ambapo role ya manispaa itakuwa kusema au kudesign sehemu ambapo vioski hivi vitaenda kuwekezwa, na kazi ya vioski hivi vitakuwa kama maduka ya kawaida, bidhaa za kawaida za Majumbani na za jamii, lakini pia vitatumika kama sehemu za kutolea taarifa, yani information centers. Zaidi ya hapo, tutakuwa na mahusiano kwa mfano ya kuanzisha sehemu au fursa za mafunzo kwa vijana wetu wanaomaliza chuo ili wawe na viwango vya kuweza kufanya kazi ndani ya nchi Tanzania sehemu yoyote, lakini pia nje ya nchi na hasa ama hususan katika nchi ya Ujerumani.